Mara ya mwisho tumeachana hapa ilikuwa ni siku ya Ijumaa. By the way, tukawa mimi nimeenda kwenye mishe zangu na umeenda kwenye mishe zako na kila mmoja akawa yuko kivyake, lakini kuna vitu kadha wa kadha ambavyo kwa namna moja ama nyingine huenda weekend tulikuwa connected navyo. Masuala ya Miss Tanzania ulifuatilia vizuri eh? Vipi kwa bata la Nandy na ma DJ pale Mwanza ulilifuatilia pia, ama wewe ulibaki tu na michezo kadha wa kadha ambayo imepigika ya ligi kuu nchini Tanzania na mashindano mengine ambayo yameendelea hapa nchini Tanzania? Weekend yako ilikuwa ni weekend ya aina gani? Kwangu mimi ilikuwa weekend fulani hivi kind tough, yani ngumu ngumu kidogo, rahisi kidogo, una enjoy sana na kazi zingine bado ziliendelea vizuri kabisa. Naitwa Tei, karibu sana kwenye News Basement. Siku zote umezoea na kuwa na mtoto mzuri Ziza, lakini leo kidogo hayuko sawa. Changamoto za kiafya za hapa na pale zimefanya asiwepo. Tuzidi kumwombea akiwa fresh, tutakutana naye tena hapa hapa kwenye News Basement. Nitakaporudi nitaanza na story kutoka hapa Tanzania. Unaweza kusema 255 Jamhuri ya Wapambanaji na sifa nyingine lukuki ambazo tunazo sisi wa Tanzania wenyewe. Karibu sana. Welcome back kwenye News Basement. Nilikwambia nikirudi tunaanza na story kutokea Tanzania. Sasa tuanzie huko mkoani Kigoma katika wilaya ya Uvinza, kijiji cha Kalelwa. Huko ndiko ambako kuna story kubwa sana. Kuna tukio la kustajabisha sana limetokea kwenye wilaya hiyo, na siku nzima ya leo ndio limekuwa gumzo kwenye vyombo vya habari nchini Tanzania. Nakumbuka kuanzia siku ya jana vikaanza kutembea sana, leo pia story kubwa imekuwa hiyo. Nadhani kwa sababu weekend watu walikuwa na discuss vitu vingine vya kiweekend. Sasa leo hii story watu wameipa uzito mkubwa sana. Tukio lilitokea juzi usiku kwenye kituo cha afya Uvinza, ambapo mwanamke mmoja alifika kwenye kituo hicho huku akiwa kaongozana na mme wake kwa ajili ya kujifungua. Mhudumu wa afya alimpokea na kuanza kumpa huduma ya kwanza, lakini wakati akiwa kwenye zoezi la huduma ya kwanza aliona hali isiyo ya kawaida. Ndipo aliamua kumwita daktari wa zamu aliyekuwepo siku hiyo, Dr. Simon Chacha. Sawa eh? Twende mdogo mdogo utaelewa. Na Dr. Chacha alipofika alimtaka mwanamke huyo kusukuma mtoto, na baada ya kufanya hivyo kilitoka kiumbe cha tofauti na mtoto, kwani alitoka kuku mdogo ambaye hakuwa na manyoya. Hapo ndo kizungumkuti kilipoanzia, na hapo ndipo ambapo watu sasa wakaanza kushtuka na kustaajabu. Na ni tukio ambalo sio la kawaida, na News Basement tulipopitia kwenye Clouds FM, hasa upande wa radio tulikuwa tunafuatilia, tukagundua kwamba ni story ambayo nao pia wameitumia vizuri. Tulifanikiwa kumpata daktari wa zamu aliyekuwepo siku hiyo na ametuambia ni nini haswa kilichoweza kutokea. Daktari.
Mimi naitwa Dr. Simon Chacha, ni mganga mkuu wa mkoa. Yule mama alikuja hospitalini kwetu kupata huduma baada ya kusema anasikia maumivu chini ya kitovu na kidai alikuwa mjamzito. Baada ya kufanyia uchunguzi, muuguzi aliona kuna kitu ambacho anakiona sio kawaida kwenye mlango wa kizazi, akamwita daktari. Baada ya daktari kuitwa, na yeye akafanya uchunguzi akaona hicho kitu kwenye mlango wa kizazi. Kwa hiyo akajaribu kutumia utaalamu wake na akakitoa. Alivyokitoa akaona ni kikuku kidogo. Yeye kulingana na maelezo ya mama alikuwa anasema ni miezi 6. Basi akakitoa, lakini hakukuwa na dalili yoyote kama alikuwa mjamzito. Sasa akawa ametoa taarifa, na mimi nikaenda pale kuangalia. Nilipofika pale kituoni nikawauliza, baadaye nikaongea na mama na mume wake, wao wanadai kwamba alikuwa na ujauzito, lakini kitaaluma nilivyomwangalia hakukuwa na dalili yoyote kwamba alikuwa na ujauzito. Siwezi kusema ni nini kwa sababu tumeangalia, tumefanya vipimo, nimempeleka kwenye kipimo cha ultrasound, kachukua na mkojo kupima, vyote vimekataa, hana ujauzito. Hakuwa na tumbo kubwa wala, unajua mtu akiwa na ujauzito ukiangalia tumbo tu unaona kuna ule mstari mweusi haupo, na hata hakuonyesha kwamba kile kiumbe kilikuwa kimejishikiza popote, wala hakukuwa na vuja damu, wala hakutoka ile tunaita kondo la nyuma, wala hakutoka na tovu chochote. Yaani hakukuwa na dalili yoyote kama mama alikuwa mjamzito, lakini kulikutwa na hicho kikuku na alitolewa ni kuku, yani ni kwamba kama mtu amefanyiwa kama kuingiziwa hivi. Tunaendelea na uchunguzi zaidi kwamba imekuwaje. Kwa taaluma yetu tumejiridhisha kwamba hakuwa na ujauzito. Sasa hiyo kuku ameingizwaje huko? Sisi kwenye fani yetu ya daktari tunakuta vitu vya hivyo. Unakuta wakati mwingine watu wamepata shida kwenye mambo ya uzazi, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaambiwa wafanye mambo fulani. Sasa ndio inakuwa wakati mwingine unaona kuna matukio mengi mengi, lakini kidaktari kwamba mtu anazaa kuku haiwezekani.
Sawa, lakini kwa usalama wa huyu mama na familia yake Ililazimu taarifa kutolewa kwa jeshi la polisi, na hapa tumcheki kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma James Manyama wakati anathibitisha kutokea kwa tukio hilo, na je, ni hatua gani zimechukuliwa mpaka sasa kamanda?
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 12 majira ya saa 3:30 huko katika kituo cha afya Uvinza, wilayani Uvinza, alifika mama mmoja ambaye tunahifadhi jina lake, lakini mama huyu ana umri wa miaka 27, kabila ni Msukuma na ni mkulima wa kijiji cha Karwela wilayani Uvinza. Mama huyu alikuwa ameongozana na mume wake ambaye ni mwanaume mwenye umri wa miaka 52, ni Msukuma, na hivyo walifika pale kituo cha afya kwa ajili ya mama huyo kujifungua. Wakati wanafika hospitalini hapo au kwenye kituo hicho cha afya, mama huyo uchungu ulikuwa umemzidia, hivi alipitiliza moja kwa moja kwenye chumba cha kujifungulia kinachofahamika kama leba, na alipokelewa chumbani hapo na muuguzi wa zamu ambaye anaitwa Justin Kawogo. Mhudumu huyo wa afya au nesi huyo aliweza kumpa huduma stahiki, lakini wakati anamhudumia alibaini hali tofauti kulingana na uzoefu wake wa kuzalisha kina mama. Hivyo aliamua kumuita daktari wa zamu Bwana John Mtasigwa ili wasaidiane kumzalisha mama huyo. Baada ya Bwana John Mtasigwa kufika, ilipofika majira ya saa 3:45, mama huyo alijaribu kusukuma kama kina mama wanavyofanya, na aliposukuma kwa nguvu kilitokea kiumbe aina ya kuku mdogo ambaye hajaenea manyoya. Yaani kiumbe hicho kilikuwa hakijaota manyoya mwili mzima, na hivyo wazazi hao walionyeshwa kiumbe kilichoweza kuzaliwa na kubaini au kutambulika kwa uwazi kwamba
Hayo ndo ya walimwengu na walimwengu ndo sisi wenyewe. Mambo ni mengi sana yanazidi kutokea, so tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na mambo kama haya. Kuna mambo yanatisha sana kiukweli. Usiache kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukuepusha na vitu kama hivi. Vitu vingine kiukweli vinatisha. Just imagine kuku kwenye mwili wa mwanadamu, hakuna mahusiano yoyote. Ni vitu ambavyo vinatisha sana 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 sana. Tutoke huko Kigoma tubaki hapa jijini Dar es Salaam na twende pale Temeke. Kuna tukio limetokea wilaya ya Temeke. Hili ni tukio ambalo limetokea mwezi Machi tarehe 17 mwaka jana, lakini taarifa kuhusu hukumu iliyotolewa na mahakama ndiyo imetoka rasmi leo hapo Temeke. Ni tukio la binti moja ya miaka 14 ambaye jina limehifadhiwa. Na mwaka jana tarehe 17 mwezi wa 3 binti huyu alienda kutembea kwa baba yake ambaye anaishi Sangani wilaya Temeke, lakini alipofika hakumkuta, na alipoenda kwa jirani alipewa funguo akaingia ndani na akapika chakula kama kawaida kwa baba bwana. Sasa baba ambaye amejulikana kwa jina la Nurdin Kirwanila aliporudi alimwambia mtoto wake wale chakula alafu waende kulala, kwani usiku ulikuwa umeingia. Kwenye ushahidi binti anasema baada ya kula baba yake alimuita chumbani. Binti huyo alikataa na kuingia chumbani, ndipo baba yake alichukua kamba na kumfunga na kuanza kumwingilia kimwili. Binti alipiga kelele na kufanikiwa kuchomoka na kukimbilia nyumbani kwa bibi yake. Sawa. Sasa mahakama ya hakimu mkazi wa wilaya ya Temeke chini ya hakimu Yasinta Kingwala, baada ya kuthibitisha kwamba mtoto huyo ameingiliwa kimwili na ushahidi uliotolewa na mtoto mwenyewe pamoja na fomu ya matibabu ya polisi ile PF3, mshtakiwa amekubali ya kwamba yule ni mtoto wake na amezaliwa mwaka 2005, na mahakama hiyo imemhukumu Nurdin Kirwanila kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka binti yake. Ni shame on this baba, na wewe ambaye unafanya vitu vya ajabu ajabu. Of course tunaona kabisa mpaka unajiuliza hii dunia inaenda wapi hivi sasa? Mbona mambo yanatisha jamani? Binti wa kumzaa mwenyewe unamwingilia kinguvu. I don't know, lakini tunashindwa sasa. Kama mzazi unafanya hivyo kwa mtu mwingine iweje? Na ndivyo tunaongea kila siku hapa sasa. Watoto tunawaficha wapi sasa kama wazazi wenyewe ndio wanafanya mambo ya kinyama na ya ajabu kama hayo? Of course sio taarifa nzuri kabisa. Na kwa story hiyo mimi nakoma nchini Tanzania, nitakaporudi na kupeleka nchini Kenya.
Yes, ni News Basement ya Clouds Media on YouTube. Asante kwa ambaye umesubscribe, umefanya la maana sana, kwa sababu siku zote wanakuambia ukisubscribe utakutana na story nyingi sana, sio tu News Basement, huko utakutana na vitu vingi sana. Unafahamu Mgundini wewe, Mgundi kama Mgundi, na story nyingine nyingi sana ukipita kule unakutana nazo. Kwa hiyo make sure una subscribe na vipindi kadha wa kadha kupitia Clouds FM na Clouds TV unakutana navyo huku kwenye YouTube channel yetu. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story. Nilikupromise kwamba nitakaporudi tunaenda nchini Kenya. Sasa kama unakumbuka, wiki kadhaa zilizopita tuliwaletea taarifa ya mwanaume mmoja anaitwa Peter Kigeni kutoka Kenya mwenye umri wa miaka 32 ambaye kuna makosa alifanyika kwenye kituo cha afya alichoenda kutibiwa na kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Akiwa huko alipata fahamu ghafla na kuanza kupiga kelele. Ngoja nikusimulie vizuri kisa ambavyo kilikuwa. Ni hivi, jamaa alikuwa ameenda kutibiwa, ikasemekana amepoteza uhai, si ndio? Wakaenda kumuhifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Sasa kuna sheria, before hamjamuhifadhi mtu kwenye yale majokofu huwa anachanwa kwenye upaja. Mwamba wakati anachanwa kwenye upaja akapiga kelele. Sawa. Mara baada ya kupiga kelele wakamtoka jamani, aliwekwa huku kumbe alikuwa hajafariki. Story ya anakumbuka ya last time ndio ambayo tulikupatia hapa kwenye News Basement. Sasa walimtoa huko na kuanza kumpa matibabu, na hali yake ilipotengamaa aliruhusiwa kwenda nyumbani vizuri kabisa ujamaa. Sasa kwa bahati mbaya alianza kuumwa tena na akapelekwa kwenye hospitali ya Kaptaketi, ambapo akiwa huko alitangazwa ya kwamba Peter Kigeni sasa ni kweli amefariki dunia. Kwa hivyo mwanzo alizushiwa, lakini kwa sasa ni kweli amefariki dunia. Kwa hiyo ya kwanza ile ambayo alichanwa upaja akapiga kelele, katibiwa, kwa sasa tena amefariki yule jamaa. Sijui ndio ile sentence anasema sikio la kufa walisikidawa. Nadhani kuna hiyo sentence inasema sikio la kufa kwamba alikuwa ni wakufa ni wakufa tu. Sitaki kusema kwamba mimi ndo napanga au ni nini, lakini tunaona mwanzo alikutana na kesi kama hiyo na akaja tena akakutana na kesi. Kesi ya pili imekuwa ni ya ukweli ukweli, ni taarifa ambazo zimetoka leo kuhusiana na jamaa kufariki tena. Tuzidi kujiombea sisi wenyewe, tunapoombea na wengine usisahau nafsi yako wewe, kwa sababu wengi wanaombea nafsi za watu wengine na kuzisahau nafsi zao. Burudani ndio ambayo inafuata hapa kwenye News Basement, usiondoke. Yo, welcome back kwenye News Basement. Nilikwambia weekend hii ilikuwa na mambo mengi sana yameendelea. Sijui wewe ulifuatilia lipi, lakini mimi kubwa ambayo nililifuatilia pia ni la Miss Tanzania. Of course, napenda sana masuala haya ya urembo, napenda sana ya masuala ya mitindo. Napenda kufuatilia by the way, kuona dunia inaendaje kwenye level hiyo hapo. Moja kati ya watoto wazuri, pisi kama pisi, pisi la taifa ambaye amemake headline ni Rose Manfere mwenye umri wa miaka 22 mara baada ya kutwaa taji. So this time sio cheo exactly but title inabadilika. Alikuwa anaitwa tu Rosie Rosie, saizi ni Miss Tanzania Rose Manfere. Ni furaha kubwa sana kwake na watu kila mmoja amezungumza la kwake, na good enough, hakuna mtu ambaye anakuzuia kuzungumza, kutoa comment zozote kuhusiana na jinsi uendeshwaji mzima wa tukio ulivyokuwa since day one mpaka hapa Rose amepatikana. Una uwezo wa kutoa comment yako yoyote, una haki hiyo, hakuna ambaye atakuzuia. Lakini tumeona utofauti wa kwenye masuala ya zawadi, tofauti na ambavyo ilikuwa. Gari ambayo amejipatia Rose ni gari ambazo kwa sasa ndo zimekuwa nyingi mjini. Mjini hapa ndo imekuwa ndo stories gari, tunaona watu wengi sana wamezichukua, lakini pia na pesa taslimu ambayo amejipatia ni kitu kizuri sana kwake, na atakuwa ni brand ambassador I know wa vitu vingi sana. Of course ndo dunia inafunguka kwa mtindo huo kwake pia. Kwa hiyo naomba nikuase na wewe mzazi na mlezi, usimkataze mwanao kuingia kwenye masuala ya urembo na mitindo na masuala ya fashion, kwa sababu wewe una maono yako hayo, huwezi jua yeye Mungu kamwandikia kitu gani. Lakini moja kati ya majaji ambao alikuwepo pale ni Mrisho Mpoto, naye ana ya kwake ya kusema leo kwenye News Basement. Mrisho.
Kwanza wale top 5 wote uwezo wao ni mkubwa sana, hata one to one wako vizuri, project zao ziko vizuri, lakini sasa mwisho wa siku ni lazima tupige kura, sio? Kwa hiyo tulipopiga kura za kwake zikawa zimetosha, wengine zikawa zikutosha. Kwa hiyo tulitofautiana kwenye maamuzi kwamba nani na, lakini mwisho wa siku lazima tukubaliane. Tulipohesabu za mshindi wa Miss Tanzania zilikuwa zimetosha, kwa hiyo tukaamua tuseme tumpatie kura. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka watu wajifunze, mashindano haya hayana kupanga, hayana kupanga. Na mimi nilikuwa nataka nitengeneze history, nione kama kweli tungeambiwa tumpange mshindi, nadhani ningekuwa mtu wa kwanza kuzungumza kwenye hii dunia.
Nasema ukweli, hayakupangwa na huyo mshindi alideserve kwa mujibu wa sisi tulivyoamini kama majaji, lakini naamini hata tutasikia na maoni ya Watanzania wengine, lakini kwa mtazamo wetu sisi tunaona huyu anafaa kutuwakilisha na anafaa kuwa Miss Tanzania, anafaa kuwa kama balozi wa nchi.
Sawa, aliyesikia ndo aliyeambiwa na aliyetazama ndo aliyeshuhudia. Hii ni News Basement. Mimi naitwa Tei wa juzi, jana na leo. Asante za kutosha kwa kuanza nami na kufika hapa nami. You're the best. Mwenyezi Mungu akubariki kinoma noma, na nakutakia wiki hii iwe ni wiki yenye mafanikio kwako. Kama ulikuwa na rough weekend, weekend yako haikuwa poa, but this time nakuombea uwe na week nzuri. Yani tumeianza Jumatatu, tuianze vizuri sana. Behind the camera my main Haugens Kisanga, unaweza kumcheki kwenye page yake ya Instagram, anatumia haugens.kisanga. Raisa Mtitu ni mmoja kati ya washikaji ambao ana make sure mimi nakusogezea story hapa, ndo anaitwa producer mwenyewe bwana Raisa Mtitu. Sawa eh? Pia shukrani za kutosha kwa wewe pamoja na Ziza Mona kwa niaba yake. Mimi naitwa Tei na kutakia time njema.